Baadhi ya wadau wa usafirishaji na wafanyabiashara waliopo eneo la kituo kikubwa cha magari ya abiria mkoani Geita wamemwomba mkuu wa wilaya Geita Mheshimiwa Hashim Komba kuweka mkazo ili maboresho ya stendi yaweze kukamilika kwa haraka na magari ya abiria yaweze kurudi eneo lake, kwani eneo linalotumika kwa sasa limebanana.
Mage Zakaria. Kero yangu ni kuhusu hii stendi. Hii stendi mheshimiwa ni ndogo sana. Mimi ni ajenti wa mabasi, tumebanana sana, tunafanya vurugu kwa sababu ya hii stendi ni ndogo, basi zinakuwa ni nyingi, alafu ufanyaji kazi wetu sisi unakuwa ni mdogo. Tunaomba mheshimiwa mtutengenezee hii stendi turudi kwenye mabasi makubwa.
Ulianza tarehe 13 mwezi wa 3, kwa maana ya kwamba tulifumua eneo ambalo lilikuwepo, tukaseti level na kurudishia kifusi, kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni heavy grading. Na baada ya siku 4 tulikamilisha hilo zoezi. Lakini kutokana na uhalisia wa hali ya stendi, ni eneo la stendi liko chini, hivyo linafanya kuwa na wingi wa maji wakati wa mvua nyingi na kuwa na vumbi sana wakati wa jua kali. Hivyo ikabidi mkurugenzi kufanya oda ya crush dust na kokoto kutoka GGML, jambo ambalo limechukua muda mrefu mpaka sasa. Ndio maana mpaka muda huu stendi haijaanza kutumika. Kwa hiyo baada ya zoezi la kupata crusher dust au kokoto kutoka GGML, mara moja italetwa, itasambazwa na stendi itafunguliwa kwa ajili ya matumizi. Ninaomba tu wiki 2 kuanzia leo stendi itakuwa imeingia kwenye matumizi.
Mkuu wa wilaya Geita Mheshimiwa Hashim Komba amemtaka mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita kuhakikisha anasimamia maboresho hayo ili stendi hiyo ikamilike, ili wadau wa usafirishaji sambamba na wafanyabiashara waweze kunufaika na stendi hiyo.
Kwa tunao mradi wa kujenga stendi ya kisasa ili na sisi tuweze kusomeka kwenye ramani. Na kwa bahati nzuri Geita hakuna kilichosimama, kazi inaendelea. Mkoa wetu ni mpya, mnaweza mkaona hatukuwa na ofisi mbalimbali, leo hii tuna majengo mbalimbali yanaendelea kujengwa, huduma mbalimbali zinaendelea kuletwa. Kwa hiyo hata kwenye eneo la stendi, kwa sababu ni mkoa mpya, hatukuwa na stendi ya kisasa, lakini tumeshaletewa mradi huo ambao unakwenda kutujengea stendi ya kisasa. Niwaombe tuwe na subra, siku zitafika na hatimaye tutakuwa na stendi ya kisasa ndani ya wilaya yetu ya Geita kwa niaba ya mkoa wetu wa Geita.
Hii ni Storm FM leo na ripoti kutoka hapa kituo kikubwa cha magari ya abiria mkoani Geita. Mimi ni Kale Chongela.